Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mimi naitwa Angelina Eliasi.
Una shuhuda ngapi?
Moja tu. Nilipofika katika madhabahu hii mwaka jana mwezi wa 11, walivyoanza kutangaza mambo ya ujenzi,
Ujenzi wa ngome ya Yesu.
Ndio. Nilichukua kadi ya nguzo.
Ukawa umechukua kadi ya nguzo.
Ndio. Baada ya kuanza kulipia tu, kupunguza, nikapata muujiza wa kuchimba mchanga sehemu moja inaitwa Homboza, heka 10 bila kutoa hata shilingi 100.
kupunguza ile sadaka, Bure kabisa.
Mwenye shamba akasema, wewe nilikuwa natafuta mtu ambaye wa kufanya naye kazi. Mama, unaonekana kama una hekima zako na kukubalia, sasa tuchimbe mchanga wote, hela tutagawana sawa kwa sawa.
Kama mnachimba mnauza pesa mnagawana sawa sawa.
Tunagawana, na mimi sasa ndo nimsimamie yeye, yani mimi nikipata nimpelekee. Kwa hiyo nimekamilisha usajili wa kisheria na hati ndio hizi na kiwanja eneo ndio hili hapa.
Sawa. Kona na sasa mambo yanaenda vizuri.
Kwa hiyo nimemletea zawadi baba ya air fryer aweze kuitumia nyumbani kwake.
Sasa wengine darasa la pili B kwa Kiswahili inaitwaje?
B.
Wengine darasa la pili B inaitwaje?
Hii hapa ni chombo cha kuoka nyama bila kutumia mafuta.
Okay, nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vingine vikubwa.
Ndani yake kuna barua na
Ataikuta moja kwa moja. Ongeza tena amina nyingine nzito.
Kwa hiyo hiyo ni ya kukaanga sasa au ni ya kuchoma?
Ni ya kuchoma.
Hiyo ni ya kuchoma hiyo.
Bila kutumia mafuta.
Bila mafuta. Hiyo ndo nilikuwa naingoja, kumbe ndo umeleta.
Hapo, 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 hapo. Yes.
Mambo ya kukaangiwa sasa mafuta na umri huu na shughuli hii sio sawa.
hapo Amen.
Hivi vya kuchoma choma vya kuoka ndo vitakuwa safi sasa.
Amen.
Hebu mpe Yesu tena makofi mengine makubwa. Na mimi Yesu alinifata jana usiku kwenye maombi akaniambia sasa watu watakuletea magari. Yaani mtu anakuja na gari kabisa na kadi na nyumba.
Amen.
Yaani gorofa kama 7 hivi au 8, alafu anakuambia nimekuja kukukabidhi sasa.
Amen.
Nimekujengea imekamilika, sasa hii ni ya kwako.
Amina.
Na kama ilivyo hali ya kuhani ndivyo na watu wake itakavyokuwa.
Amen.
Kuna miujiza itakukuta kabla mwezi wa 6 haujafika.
Amina. Yes.